Mkuu wa wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, Mary Tesha, amewataka wazazi kuzingatia maelekezo ya wataalamu kutumia lishe bora kipindi cha ujauzito na baada ya kujifungua kuwanyonyesha watoto hao kwa kipindi cha miezi 6 bila kuwapa kitu chochote, kwa sababu maziwa hayo yanamkinga mtoto dhidi ya magonjwa mbalimbali. Tesha ametoa kauli hiyo wakati akikabidhi msaada wa maziwa kwa wazazi wenye mahitaji maalum yaliyotolewa na kampuni ya Twin City kwa kushirikiana na taasisi ya Nitetee Sauti ya Mnyonge katika hospitali ya rufaa ya Sekou Toure.
Watoto wa 300 walio chini ya miaka 5 hufa kila siku kutokana na magonjwa yanayosababishwa na ukosefu wa lishe, na asilimia 42 chini ya umri huo hudumaa kutokana na tatizo hilo. Hii ni ripoti ambayo imetolewa na shirika lisilo la serikali la Save the Children.
Mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee, Flora Lauwo, amesema amelazimika kuitafuta kampuni ya Twin City inayotengeneza maziwa ya Alpha ili kuwasaidia wazazi wenye mahitaji katika hospitali hiyo ya mkoa.
Mimi kama mkurugenzi wa Nitetee Foundation nimekuwa nikija mara kwa mara kwenye hospitali yetu ya mkoa na nimekuwa nikiona changamoto ambayo yuko kwenye hospitali yetu, hususan kwa watoto wanaozaliwa wachanga. Kuna watoto wanaozaliwa hapa, wengine wana midomo sungura, wengine mama zao wanakuwa wana matatizo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo niliiona mimi binafsi kupitia hospitali yetu ya mkoa. Na nilipokutana na kampuni inayosambaza maziwa haya ya Alpha Plus, nikawa nimewaambia, niliona walifanya kitu kama hiki kule Dar es Salaam. Nikawa nimeona na nikajua ni nani ambaye msambazaji wake mkubwa hapa Mwanza, nikaongea naye, akaniunganisha na kampuni ya Alpha ambao ni wasambazaji wa haya maziwa. Nikawaomba walichokifanya kule Dar es Salaam waje wakifanye pia na Mwanza. Kwa hiyo ninashukuru Mungu alikubali, na leo tuko nao hapa kwa ajili ya kutoa msaada huo wa maziwa kwa ajili ya watoto wachanga kuanzia kuzaliwa mpaka miezi 6 na kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja.
Esther Kasela ni mmoja wa wazazi waliopokea msaada huo ambao licha ya kushukuru kupewa maziwa hayo, lakini ameiomba serikali kuwapa kipaumbele watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa wa selimundu, akidai limekuwa tatizo kubwa.
Hao watoto tunaomba wapewe pia kipaumbele, kwa sababu wapewe hata angalau sehemu fulani ya matibabu bure, kwa sababu ni swala linalosumbua sana watoto. Mfano kama mimi mzazi na watoto watatu wenye sikoseli, unakuta huwezi kujenga, huwezi kufanya chochote, unakaa kuhangaikia wale watoto. Kwa hiyo ili pia na lenyewe wangelipa kipaumbele kama wameweza kuwasaidia watu wanaoishi na maambukizi. Na hao watoto wanazaliwa moja kwa moja, sio swala ambalo linaweza kumpata mtoto labda kwenye ukubwa kwa bahati mbaya, ni swala ambalo linatoka kabisa moja kwa moja kwa tumboni kwa mama. Kwa hiyo tunaomba serikali waliangalie hili swala kwa uzito sana, wawape watoto hawa angalau kipaumbele wa matibabu.